Ndugu wanahabari, maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yalianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani kupinga mazingira duni ya kazi kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi. Uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kuanzisha Siku ya Wanawake Duniani ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa jinsia yalihitaji msukumo maalum na wa kipekee kutoka katika jamii husika. Hivyo, kufuatia hali hii, mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio lililozitaka nchi wanachama kuadhimisha siku hii ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka ili kuenzi mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa husika. Ndugu wanahabari, nchini Tanzania Siku ya Wanawake Duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1997 ambapo Tanzania ilijiwekea utaratibu wa kusherehekea katika ngazi ya mikoa, kisha kila baada ya miaka 5 maadhimisho hayo yafanyike kitaifa. Lengo la utaratibu huu wa maadhimisho ni kutoa fursa kwa wananchi wote hadi ngazi ya jamii kushiriki katika maeneo yao ili kuimarisha shughuli za maendeleo hususan zinazofanywa na wanawake kwa kupanua masoko na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Hivyo, maadhimisho ya kitaifa mara ya mwisho hapa Tanzania yalifanyika mkoani Simiyu mwaka 2020. Napenda kuutaarifu umma wa Tanzania, wadau na taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi kuwa mwaka huu 2022 maadhimisho ya Siku ya Mwanamke au Siku ya Wanawake Duniani yataadhimishwa hapa Tanzania kwa utaratibu wa kila mkoa kuadhimisha. Ndugu wanahabari, serikali hutumia siku hii kutathmini utekelezaji wa sera, programu, mikakati na miongozo mbalimbali yenye lengo la kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake. Mikakati hiyo ni pamoja na sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 na mkakati wake wa mwaka 2005, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, utekelezaji wa maazimio ya Ulingo wa Beijing kwa miaka 27, ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, hususani lengo namba 5 linalohusu usawa wa jinsia na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika 2063. Aidha, mojawapo ya matarajio ya tathmini hii wakati wa maadhimisho ni kuimarisha zaidi hamasa na ushiriki wa jamii kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2022 inasema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze kuhesabiwa. Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kuhamasisha uwajibikaji kwa wote katika kuleta usawa wa kijinsia pamoja na kukumbushana umuhimu wa usawa wa kijinsia katika kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo jumuishi na endelevu. Aidha, nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania kwamba Agosti 2022 nchi yetu inashiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Hivyo wote tujitokeze kuhesabiwa. Kipekee, naomba wanawake tutumie nafasi zetu katika jamii kuhamasisha kujitokeza kuhesabiwa, kwani bila kujua idadi ya Watanzania na huduma zinazohitajika itakuwa vigumu kuainisha na kufikisha huduma na afua mbalimbali za kijamii Hivyo kuathiri upatikanaji wa maendeleo yenye usawa wa jinsia. Viongozi mbalimbali wa kitaifa wataungana na mikoa mbalimbali kuadhimisha kwa uratibu wa mikoa, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itashiriki maadhimisho haya mkoani Arusha. Asanteni kunisikiliza.